Na kubwa kabisa ni kuhusiana na klabu ya Simba ambapo shirikisho la soka kimataifa FIFA limeipiga faini ya franka 2000 za Uswizi sawa na shilingi milioni 4,582,000 za Tanzania klabu ya soka ya Simba baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kupuuza maagizo ya idara ya utatuzi wa migogoro Disputes Resolution Chamber ya shirikisho hilo. Kamati ya idara hiyo iliyokutana Aprili 20 mwaka huu huko Zurich, Uswizi ilitumia franka 500 sawa na shilingi milioni 1,145,000. Hivyo Simba pia imeagizwa kuzilipa ikiwa ni gharama za kikao cha kufuatilia utekelezwaji wa sakata la mchezaji Donald Mosoti raia wa Kenya. Simba imeelezwa kupuuzwa kumlipa mchezaji Donald Mosoti kwa wakati tangu mkataba wake uvunjwe. Mosoti aliyesajiliwa na Simba msimu wa 2014-2015 na kuachwa alilalamika FIFA ambayo iliona ana hoja na hivyo Simba kutakiwa kumlipa dola 29,250 sawa na shilingi milioni 62.8 za Kitanzania. Kiasi kingine anachodai ni dola 600 ambazo ni sawa na shilingi milioni 1,290,000 zilizobaki katika usajili ambapo jumla yake ni shilingi milioni 64.2 za Kitanzania. Pia Mosoti anamlipa mwanasheria wake dola 2000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 4.3 kwa ajili ya kusimamia kesi hiyo. Simba imeagizwa kumlipa stahiki zote Mosoti ndani ya siku 30 kuanzia tarehe ya kupokea barua hiyo ya FIFA iliyoandikwa Mei 3 mwaka huu na kufika Tanzania leo Mei 6, 2016. FIFA inakwenda mbali zaidi ikisema ikiwa klabu hiyo kama haitalipa katika muda uliopangwa, yaani ndani ya siku 30 kuanzia sasa, FIFA itaishusha Simba daraja kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara hadi ligi daraja la kwanza au zaidi. Kwa upande wake, TFF imeagizwa kuhakikisha uamuzi huo unasimamiwa vyema utekelezaji wake na maagizo hayo, vinginevyo itachukuliwa hatua stahiki ikiwemo kuiondoa Tanzania katika mashindano mbalimbali ya kimataifa.